Unashangaa nini?
Kumbe hii suti iliyokuwa ikikutoa vizuri hivi siku hizi inakukwaya tu, lakini haidhuru. Waliokutenda Mungu atakulipishia.
Ni kweli ilitendeka ilivyotendeka, lakini cha muhimu ni kwamba hatukupoteza afya wala akili zetu.
Afya ndiyo muhimu, mume wangu.
Haya basi, mimi nataka niondoke sasa hivi.
Unakwenda wapi leo na hii suti au ndio kujikumbusha ya kale?
Ya kale nimesema daima hayanuki. Kilichobaki ni sisi kutazama mbele na kusahau yaliyopita.
Mabula, tutasahau vipi ya kale kama ndiyo yaliyotufyonza kiasi hiki? Hata ninayemhurumia sana ni Dama. Yaani mtoto amezaliwa katika maisha ya kizungu kuja kuishi hapa madongo poromoka. Ila ninashukuru Mungu kwa kuwa amemwezesha kuelewa.
La haula.
Una nini?
Unajua, kwake Dama mimi ninaona tofauti kubwa sana. Unakumbuka siku zile Dama alikuwa mtoto msofti, yani mtoto mlegevu mlegevu katika mambo mengi. Unakumbuka kwamba Dama alikuwa hawezi kuchambua mchele. Sijui kama unakumbuka, Dama alikuwa hawezi kukata kucha zake. Dama hakuwa anaweza kucheza na wenzake. Michezo yake yote ilikuwa kwenye tarakilishi na burudani yake yote ilikuwa kwenye televisheni. Na wewe hukutaka afanye kitu, kwa maana ulitaka kila kitu kifanywe na yaya, ati kwa vile alikuwa akilipwa.
Si ni ukweli? Yaya alilipwa kwa kazi yote aliyokuwa akifanya.
Mishi.
Ilikuwa kazi yake kufanya kazi zote za nyumbani.
Mishi. Hapo ulipoteza kuwili. Nakwambia, kwanza ulimpoteza mwanao wa kipekee kwa kumnyima stadi za kimsingi za maisha. Pili, ulipoteza hela na ukapoteza kwa kumpa yaya nafasi ya kuboresha stadi zake za kila siku za maisha. Hapo ulipoteza sana.
Haya basi, umeshinda. Sasa hapa nina kopo la uji.
Ah.
Ningetaka unywe ili upate nguvu ya kwenda kuranda huko uendako, mume wangu. Kunywa.
Haya.
Usiseme nimekuweka njaa.
Haya, asante.
Haya.
Haya, chakula ni uji.
Chakula ni
Maji.